Ninakusabahi kwa jina la Harakati za Vijana. Mimi mwanaharakati mwenzako niko poa, sijui wewe hapo ulipo, ila natumai kwa msaada wa Mwenyezi Mungu uko vizuri sana. Kumbuka tunakutoa hasi kukupeleka chanya, ndio letu lengo, msikilizaji wa Radio Saut FM mahala popote pale ulipo. Siku ya leo mwongozaji wako ni mimi Uswege Mwaka, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na malkia wa nguvu mjengoni anayenipa nguvu. Yaani ninaposikia hii sauti inatoka kwa uzito wake, basi ni sababu ya malkia wa nguvu ambaye nitakuwa naye hapa, na si mwingine ni Rebecca Barnabas ambaye nitaambatana naye katika kipindi chetu kizuri cha harakati za vijana. Kunradhi msikilizaji, cha harakati za vijana. Hivyo basi nitakuwa nawe hapa msikilizaji kuhakikisha kabisa kwamba ninakupatia kile ambacho wewe unapaswa kukisikia kwa siku ya hii leo. Lakini kubwa kuliko ambalo tutakuwa nawe msikilizaji, mimi nikwambie tu kwamba basi utatakiwa kufahamu kipi ambacho tumekuandalia kwa siku nzuri ya leo, ambapo siku yetu ya leo tutakuwa na mada isemayo, je, jamii inampa fursa mtu mwenye ulemavu? Basi chukua hilo msikilizaji, lakini utapata nafasi ya kushiriki nasi hapa kwa kutuma ujumbe kupitia simu namba 0742124021, ndio nambari pekee hiyo ya kututumia ujumbe hapa, nasi muda ukifika tutadurusu arafa yako ambayo utakuwa umetuandikia hapa mjengoni. Kama si mimi Uswege Mwaka, basi atakuwa ni yeye mwanamama Rebecca Barnabas atakuwa akidurusu ujumbe wako hapa studio za 96.1 Radio Saut FM. Hivyo ni kusitu kwamba endelea kuwa nasi. Basi naendelea kukuachilia kibao hicho cha kwake Hussein Machozi akikwambia hiki ndicho kipindi ukipendacho. Radio Saut FM ikiwa ni saa 3:23 kwa saa za Afrika ya Mashariki, lakini ndani ya mjengo nilikujuza pale awali kwamba siko peke yangu.
Mhm.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Tunakutoa hasi kukupeleka chanya, ndo letu lengo.
Tunakuleta chanya.
Na msikilizaji wa Radio Saut FM, lakini hajakusikia, amekusikia hajafahamu ni nani.
Mm. Mhm. Bila shaka ulinitambulisha mapema.
Una nafasi yako ya upendeleo, uitaki?
Umenitambulisha kama Malkia wa Nguvu.
Nauliza, uitaki?
Naitaka.
Basi twende kazi.
Basi mimi ni Malkia wa Nguvu Rebecca Barnaba. Tupo wote ndani ya harakati za vijana kukuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya hii leo, kukutoa kwenye hasi na tunakuleta kwenye chanya.
Ndio.
Wewe kijana unayetusikiliza, basi endelea kushika kalamu yako, endelea kushika na karatasi uweze kuandika vile vya msingi ambavyo wewe unaona vitakusaidia katika siku za hapo baadaye.
Sawa sawa, nakubali sana maneno ya kwako. Mimi ni nani nipinge? Siwezi nikapinga, lazima nikubaliane na wewe kile unachokizungumza.
Mm.
Lakini msikilizaji wa Radio Saut FM, kama tulivyokujuza hapo awali ni kwamba tuko hapa na shabaha yetu kubwa sana ni kuhakikisha kabisa kwamba tunakupa kile ambacho unapaswa kukipata na tunakutoa hasi kukupeleka chanya, ndo letu lengo msikilizaji wa Radio Saut FM. Na hapa mada yetu, je, jamii inampa fursa mtu mwenye ulemavu?
Mm. Mhm. Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Jamii inampa fursa mtu mwenye ulemavu?
Mhm. Kwamba ni namna gani jamii pia ina mchango wake kwa mtu mwenye ulemavu.
Kwa mtu mwenye ulemavu.
Na pengine tukizungumzia mtu mwenye ulemavu, mtu anaweza akasema kwamba labda mtu ambaye hana mkono, mtu ambaye hana mguu, lakini ulemavu upo wa aina nyingi sana.
Ndiyo, ni kweli.
Unaweza kuwa ni ulemavu wa ngozi, unaweza kuwa ni ulemavu ukawa hausikii, ukawa kwenye kuongea huwezi kuongea, lakini hivyo vyote tunaweka kuwa ni aina za ulemavu.
Ndiyo.
Kwamba usifikiri ni mguu, mkono, vitu vinavyoonekana, lakini kuna vile vingine ambavyo havionekani pia ni ulemavu.
Kwa Lakini hapo hapo mwongoza matangazo Steven Chua ananikumbusha kitu kwamba msi kwa sababu kuna zile zama, japo hatuna hakika kama tafiti zinaendelea kufanyika, kile kipindi ambacho wazazi walikuwa wanaona aibu kumtoa mtoto nje ambaye ana ulemavu.
Mm. Ehe. Mm. Mm. Oh, umenikumbusha mbali, umenikumbusha mbali.
Sijui unakumbuka? Ndio maana nikakwambia zile zama kwamba hadi sasa kizazi cha sasa bado kina hiyo kasumba.
Ehe. Mm.
Maana ukiangalia, yani tuseme tu kitu kimoja kwamba mtoto kuwa na ulemavu sio kosa la wewe mzazi, sio kosa la kwake, sio dhambi, sawa Kule ni kuzaliwa kama anavyozaliwa mtoto mwingine.
Mm. Mm, sio dhambi. Eh. Eh. Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo wewe mzazi haupaswi kuwa ni mtu ambaye unakuwa na ile roho ya kwamba mimi kwa nini kimenikuta hiki.
Mhm. Lakini pia nikirejelea nyuma, zamani kipindi kile nakuwa shule ya msingi wakati nasoma darasani pale nikakutana na mtu mwenye ulemavu, tuseme
Kipindi kile unakuwa kuwa kile. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Albinism.
Ndio.
Mara ya kwanza kumuona nikawa nimestuka kidogo, lakini nilipofika nyumbani nikamuuliza mama, nimemwona mtu mweupe sana, nikadhani ni mzungu.
Ndio.
Sisi tunajuaga wazungu ni weupe.
Ndio, ni kweli.
Lakini alichoniambia mama ni kwamba yule mtu ana ulemavu wa ngozi, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini pale alipo anaweza kufanya kazi yoyote.
Ndio.
Na aliniambia kwamba ingekuwa ni wale wazee wa zamani kwamba wangeshamkamata na kumficha ndani, kutokana na kwamba jamii ya zamani kipindi kile ilikuwa inaona kama ni laana. Kwa hiyo kwa mimi nilichukua kama nikasema kwamba kama yule mtu anaweza kufanya chochote, anaweza kufanya kama anavyofanya mimi, inakuwaje tena ni laana?
Ndio, ni kweli. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Lakini ulichokizungumza kwamba wengine walikuwa wanaamini ni laana.
wanaamini ni laana.
Ndio. Na kama utakuwa unakumbuka kipindi tunasoma kidato cha kwanza hadi cha nne, kulikuwa na kitabu kilikuwa kinaitwa Takadini. Kile kitabu kilikuja kuwaonyesha watu kwamba huyu japo ana tatizo la ulemavu wa ngozi, ila bado anaweza akaibadilisha jamii. Sijui unaelewa. Baada ya mwishoni kabisa mwa ile simulizi, anavyokuja kupata mtoto, na mtoto hana chembe yoyote.
Ulemavu wowote.
Katoka mtoto, Mungu kamjalia kupata mtoto ambaye yuko salama kabisa. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho jamii inapaswa kufahamu kabisa kwamba mtu yeyote akiwa na ulemavu sio kwamba ndo amefeli, sio ndo kwamba ndo maisha yake yameishia hapo. Mungu ni wa ajabu sana. Huyo leo huyu unamuona hawezi akafanya kitu chochote, lakini akaja wale wenzetu wanakwambia kukusurprise, yani akaja kukushangaza na kitu ambacho hukutarajia kukiona kutoka kwake. Na msikilizaji wa Radio Sauti FM kupitia simu namba 0742124021 tuko hapa. Sawa. Tunasubiri pia ujumbe wako hapa. Je, jamii inampa fursa mtu mwenye ulemavu? Wewe pia hapo msikilizaji, mahala popote pale ulipo, unaweza kawa ni shuhuda. Si ndivyo?
Ndio.
Anaweza kawa ni shuhuda katika jamii inayomzunguka. Je, mtu mwenye ulemavu, familia na jamii vinampa ushirikiano?
Vinampa ushirikiano, anaweza akatuma hivyo. Lakini pia cha kumkumbusha zaidi ni kwamba pia katika mitandao yetu ya kijamii tunapatikana, na kule kuna taarifa mbalimbali na kuna taarifa mbalimbali za michezo na taarifa mbalimbali za habari pia kupitia katika mtandao wa Instagram, Facebook, YouTube.
Ndio. Ndio.
Tunapatikana kwa jina la Sauti Digital, lakini upande wa Facebook tunapatikana kwa jina la Radio Sauti 96.1. Unaweza kututembelea kule, lakini pia kikubwa zaidi ni kutuma ujumbe wako kupitia nambari ya 07 42 12 40 21 kutuambia, je, jamii yako unayoishi wewe ama familia ambazo wewe uko ndani ya hilo eneo inampa fursa mtu mwenye ulemavu?
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo tu, tujibu kihivyo, nasi tunathamini maoni yako.
Hakika nasi tunathamini maoni yako msikilizaji wa Radio Sauti FM. Lakini wasaa huu sasa tuende hapa. Na hii ni kazi ya kwake Timothy Lugoha. Kazi ya kwake hii iliyotukuka kabisa. Basi msikilizaji wa Radio Sauti FM, tutarejea hapa, lakini tuende mtaani tukasikia kile ambacho kimezungumzwa juu ya mguu kwa mguu na kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Je, jamii inampa fursa mtu mwenye ulemavu, lakini hata yeye mwenyewe namna gani ambavyo anaweza akajipambania? Si unaelewa hicho kitu? Basi tutarejea hapa msikilizaji.
Kwa jina naitwa Kennedy Orio. Nilikuwa ni mtu mzima lakini nilipata ajali kupinduka na aisi hapo Iroganzara Pasiasi mwezi wa 4. Kwa kweli ulemavu, kuna ulemavu mara nyingi. Kuna ulemavu wa upofu wa macho, labda yule kwa kweli anaweza asiweze.